Studio ya kutayarishia vipindi. Hapa uzuri wake, kosea, una edit, unarekebisha. Kwa hivyo hii ni studio muhimu kwa sababu ni ya kutayarishia vipindi. Studio yote hapa tuko mafundi
Maana si anaweza akafanya hapa, anaweza akafanya kwingine.
ana rotate.
Yeah.
Tuko kama 10 na hapa tuko 16 hivi kwa haraka haraka.
16. Na wanatosha kwa kazi zetu.
Kwa kazi hawatoshi, lakini tena kutokana na ile hali tena watu walikuja kapunguzwa punguzwa, ndo tuko hivyo.
Ili watoshe tupate wangapi?
Ili watoshe anaweza kuongezeka labda pengine kama 8 hivi, sina hakika sana.
Una hakika? Ni serikali ya watu wa China.
Serikali ya watu wa China, maana alikuja balozi hasa. Balozi. Mheshimiwa, huu ni ukumbi au ni holi la kurekodia music kama drama na music yoyote. Alafu hili katika acoustic yake ya sauti, vile vipimo vya sauti kwa East Africa peke yake ni ukumbi ambao unaongoza kwa acoustic sound nzuri. Maana
Lakini pia kwa ubaya pia unaongoza.
ubaya kwa sababu mchwa ndo kama ulivyoona kule kulikuwa na mbao zishaliwa na mchwa. Sasa katika marekebisho yote ni hao hao wa China, serikali ya China.
Kwa hiyo kila tutakapokwenda sasa hivi jibu litakuwa ni hilo tu.
Litakuwa ndo hilo hilo kwa sababu washaingia mkataba.
Hakuna majibu nyingine. Na hatujui status yake hadi sasa ikoje.
Itakuwa pengine mkurugenzi mkuu ndo anajua habari hii kwa sababu atakuwa mara ya mwisho wamekubaliana
Kaimu, una taarifa yoyote labda ya hapa? Hapana, sawa. Haya, hii kwetu sisi haina faida.
Sawa sawa, haina faida ile kitu.
Tujue status yao ikoje, na kama itakuwa wameshindwa basi tuone serikali tunafanyaje. Lakini lazima tujue status yao.
Sawa sawa.
Lazima, hiyo lazima kabisa tujue status yao. Na haraka iwezekanavyo. Maana unaona hii studio hii ndio inasifiwa kwamba hii ndio nzuri. Sasa lakini ina mambo mawili.
Soundproof nafanya soundproof.
Nzuri kwa sound lakini mbaya zaidi kwa hivyo vitu vingi.
Kwa hiyo appearance.
Aha.
Mheshimiwa, hii ni studio ya kurushia matangazo, hii Continuity Studio. Matangazo yanapotoka hapa yanaruka, yanapelekwa kwenye linki, yanarushwa, yanapelekwa Masingiri, enda kurushwa hewani. Kinachotendeka hapa, akisema mtu kule hakuna editing, kinatoka hewani, atakuja kuomba radhi, lakini lishasikika. Kwa hiyo anatakiwa mtu akiwepo hapa awe makini zaidi, tofauti na studio zile chini, ukikosea utafuta utaweka sawa.
Utaedit.
Lakini hapa kinaletwa kipindi kishapangwa katika layout, anachukua fundi, kifika saa anachezesha, kisha yuko sawa. Tatizo ni kwamba anayezungumza kule lazima awe makini, atachokizungumza kimetoka.
Sawa, asante. Na hapa leo. Ndugu wafanyakazi, nimeamua leo kutembelea hapa ZBC Radio. Nilianza ZBC TV nikapata fursa ya kuzungumza na wafanyakazi, lakini pia nimekuja na hapa ZBC Radio. Nimejionea hali halisi ya jengo lilivyo, lina matatizo mengi, niseme tu haliridhishi. Kuna mambo tutayazungumza sisi katika ngazi ya serikali kuu, maana yanahitaji kufanyiwa kazi katika level hiyo ya serikali, na hasa ukitilia maanani kwamba jengo hili lina mkataba baina ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wenzetu serikali ya Jamhuri ya China. Kwa hiyo hayo sitaki niyaseme hapa, lakini pia nimekuta kuna uchache wa vifaa kwenye baadhi ya maeneo. Sijapata nafasi ya kuwauliza wafanyakazi wana changamoto gani, lakini furaha yangu, kabla sijaendelea kwenye hotuba yangu ndogo tu, mimi nitaka kutoa salamu ndogo sana. Naomba nitoe fursa kwa wafanyakazi.
Nachokiomba mimi Mheshimiwa, tunaomba turejeshewe mfumo wetu wa zamani wa ZSSF kwa sababu mpaka sasa hivi tunaumia. Kesho kutwa mtu anastaafu anaondoka hapa na milioni 4 kutokana na fomula zao walizoziweka haziridhishi. Miaka 13 unakuwa unachangia bure. Kwa hiyo unapokuja kupata ustaafu kufanywa kinua mgongo inakuwa hakuridhishi.
Wako wenzetu waliowahi kustaafu, wengine walikuwa wanasema sasa kama sisi tuliwafanyia tumewadhulumu kutokana na zile pesa. Mtu anaondoka hapa na milioni 4 na milioni ngapi, anaona miaka yake imepotea mingi, pesa zake kidogo. Kwa hiyo tunaomba kurejeshewe fomula ya zamani ya ZSSF.
Lakini kimoja ambacho nakisema mimi kama mimi, kwa kazi ambayo ninayo mwenyewe binafsi ya kufanya kazi, siwezi kufanya kazi kwenye shirika la utangazaji hata siku moja. Najisogeza tu ili nifanye nini, kwa sababu spidi ambayo ninayo mimi ya kufanya kazi na wakuu ambao wako hapa, yani vile ambavyo ninavyotaka kufanya kazi haiendani, kwa sababu unataka kufanya kazi, unaingia asubuhi mpaka unaondoka 9:30, labda unasema naomba usafiri nende kijijini, unaambiwa usafiri leo hamna. Nataka kwenda labda kwa mahakamani au nataka kwenda sehemu fulani, unaambiwa kwamba gari inakupeleka tu alafu inakuacha. Kwa hiyo inakuwa ni disturbance kwa kweli. Unaweza ukakaa mwezi mzima hujafanya programu yoyote. Vipindi tunarejea kila siku. Sisi wenyewe watu wanatuambia, hey, kipindi kimoja kimerejewa zaidi ya mara 10 mpaka kinatoa maji. Unafanya nini? Hakuna vitendea kazi. Kwa sababu mimi napenda nifanye kazi vijijini, nje ya mji. Kwa sababu mjini hakuna story mheshimiwa. Watu wa mjini hawataki kuhojiwa. Unakwenda kijijini mtu ana hamu akumhoji, lakini ukisema unataka kuomba gari, gari iko wapi? Hamna. Mengi uje kwa kila mtu na ofisi yake. Hapa hatuwezi kuzungumza changamoto zote kwa sababu tabia ya wafanya viongozi wetu, ukisema ukweli, mimi kilichonitoa Dar es Salaam kuletwa hapa, nimesema ukweli tu, na ukweli ambao ulikuwepo. Acha tu mheshimiwa, kama unataka kujua ukweli wa ZBC tufuate personal ndio tutazungumza, vinginevyo hivi hapana.
Ishu ya ZSSF lile lipo kwenye sheria, kwa hiyo lina taratibu zake, na nadhani ni ufahamu tu, lakini taswira haiko kama hivyo mama ambavyo ameieleza. Nadhani ni ufahamu tu, na kama hivyo ndivyo tutazungumza na wenzetu wa ZSSF waje watoe ile taaluma, wafahamu, tawauliza, baadaye utaona kwamba hichi kina faida ama hakina faida. La kwanza hilo. Lakini la pili, hii hali ya kuto kwenda na kasi ambayo tunakwenda nayo, mimi nadhani hata msemaji bado hajatafsiri kasi hii ya awamu ya 8. Nadhani angeitafsiri kwanza kasi hii ya awamu ya 8, na ndio maana tumekuja na mimi nimesimama hapa kukuulizeni maksudi. Tokea asubuhi tumeanza TV, tumekuja radio, tunamalizia magazeti, alafu ndo tunaendelea na ofisini kwetu kwenda na ratiba nyingine. Mote tunapita kuona changamoto ambazo zipo. Mimi nikuhakikishie, hakuna mtu ambaye atahamishwa kwa sababu ya kusema. Maana huyo atakaye kuhamisha wewe sasa, akikuhamisha wewe, mimi nakuhakikishia wewe utarudi, lakini yeye ataondoka. Si umeelewa? Hakuna mtu ambaye atakuhamisha kwa sababu ya kusema ukweli. Hayo anayoyasema yako mengine sisi tunayafahamu. Lakini mimi nitaka kusema mambo matatu. La kwanza, wale wakuu wa section pamoja na mkurugenzi mkuu. Najua mkurugenzi mkuu yupo likizo sasa hivi, Mr. Yusuf anakaimu. Lakini niseme wazi, lazima tutende haki kwa wafanyakazi wote. Hili jambo ni lazima kwenye serikali yetu. Lazima tutende haki kwa wafanyakazi wote. Na nasema hili kwa sababu inawezekana kuna wafanyakazi wana stahiki zao hawajazipata. Lazima zipatikane. Hakuna sababu ya kumfanya mfanyakazi asipate stahiki zake. Wengine wanatafuta pahala pa kuegemea, wanasema serikali haina fedha. Kama kuna stahiki zote za wafanyakazi, hayo maombi lipa haraka iwezekanavyo kabla hajachukua maamuzi mengine. Lakini jambo jingine ni uwajibikaji. Haya yote tunayoyazungumza, tunakimbilia maslahi, ni kweli kila mmoja anakimbilia huko, lakini maslahi hayaji mpaka kuna kitu kwanza kifanyike. Tuendelee kuwajibika wafanyakazi wa ZBC Radio, tuwajibike, lakini tuwe na nidhamu hasa kwa viongozi wetu wale wanaotuongoza. Maana yuko mwingine anafanya kazi vizuri, lakini discipline yake sio nzuri.
Hili nalo linaleta shida. Kiongozi yoyote akiwekwa kwenye section yako lazima umheshimu kama kiongozi. Kazi hii ifanyike vizuri, lakini na pia kiongozi na wewe pia uheshimu wale unaowaongoza kwanza. Tumekwenda juu huko, wafanyakazi hata kile kiti cha kukaa akiingia mmoja inabidi asimame, aibu. Yaani aibu kabisa kwa studio kama hii. Kiti kina gharimu kiasi gani? Kweli ndio serikali hatuna uwezo wa kununua kiti. Kiti cha kawaida. Unaenda studio, mfanyakazi lazima mmoja asimame, aibu. Na mimi nakwambieni, usingetegemea kama mimi naweza kusema hayo, lakini mimi nakwambieni mimi hiyo aibu. Na sisi serikalini huku hatuipendi kwa sababu tunajua kabisa uwezo wa kufanya hili jambo tunao. Na huko kwengine nilikopita yako yanafanana na hayo, na nimeshatolea maelekezo. Na hapa natoa maelekezo, naibu katibu mkuu, kaimu mkurugenzi pamoja na mhasibu. Mhasibu si ndio wewe wa kule na ndo si ndio wewe? Hakikisha wafanyakazi wanapata pahala pa kukaa. Haiwezekani. Nimeambiwa barua imeletwa, mtu wa procurement ameniambia hajaiona, lakini wahusika wameniambia ameshaipeleka, itafutwe hiyo barua ilipo. Ndani ya wiki moja mpaka ikifika Ijumaa, leo Jumanne, mpaka ikifika Ijumaa saa 10 ndio nimepata taarifa ya swala hili. Andaeni utaratibu, msivunje sheria. Fuateni utaratibu ambao unakubalika kisheria, ile dharura. Lakini tumeelekea sana kwenye wizi, ubadhirifu na uharibifu wa mali ya umma. Hili jambo serikali yetu hatulipendi, niwe mwazi kabisa. Watu fedha zinaingia mifukoni, matangazo fedha zinaingia mifukoni. Liacheni tafadhalini sana hili jambo, liwacheni kabisa kabisa. Wako watu wanataka kufanya kazi na wanafanya kazi vizuri. Wale wengine ambao wanataka kujinufaisha wakati huu, tafadhalini sana, tutaendelea kupambana na wizi na ubadhirifu mpaka kieleweke, na hatutamuonea mtu muhali. Hii inaonekana wengine wanaona huko nje ni taasisi ndogo. Hii ndio taasisi kubwa. Habari ndio kioo cha nchi. Kila pahala watu wanasikiliza. Siku hizi wanakaa kwenye, ikifika saa 9 wanasikiliza radio kwa sababu anajua kuna mtu atatumbuliwa. Ikifika saa 2:15 wanasikiliza TV, wanaangalia TV. Na mimi nikiri mnafanya kazi vizuri, lakini changamoto ni nyingi mno. Mazingira ya kufanyia kazi ni magumu mno. Na mimi mama amekuja mmoja kuniomba hapa. Yeye ni karani wa nani, sekretari wa mkurugenzi. Mama, mimi sikupi mazingira magumu wewe, nikawaacha wale ambao wanaumia huko. Haki yako, umeomba haki wala hukufanya makosa, lakini kwanza tunawaangalia wale ambao wanaumia. Wako watu wanaumia, wanafanya kazi ngumu kwenye mazingira magumu kabisa. Wafanyakazi, jipangeni, acheni mliokuwa nayo huko nyuma. Na wasimamizi, atakayeshindwa kusimamia ni kwambieni wazi kabisa, huyo mtu tutambadilisha, wala hatutanii katika hilo jambo. Tukiona hawezi kuendana na hii kasi, wala atafanya kazi nyingine. Hatuna muhali kwenye hilo jambo. Tukiona kazi yetu haiendi, spidi yako ndogo, mwizi, mbadhirifu, natuhumiwa, naibu katibu mkuu, chukueni hatua, msisubiri akaja waziri, akaja na makamu wa rais, akaja rais. Chukueni hatua yaliyoko kwenye level zenu. Najua kuna ripoti tunaisubiri tuone taarifa. Watakaotuhumiwa wote eka pembeni, twende na utaratibu. Tuhakikishe tunawahabarisha watu taarifa ambazo zinakubalika na taarifa ambazo zina viwango. Vinginevyo kila wakati tutamlazimisha waziri awe kiguna njia. Tuna kazi naye nyingine huyu. Tuna mambo mengi ya kufanya. Kama mtu tunampa kuongoza hapa, asimamie vyema. Hawezi, tukikupa wewe tuandikie barua mistari mitatu, wala huna haja kwa heshima, wala hizo usiandike wewe. Wewe andika tu, mimi kazi siwezi, basi tutafanya maamuzi. Lakini kwa kweli lazima tuhakikishe tunaimarisha hapa.
Kazi inafanywa vizuri hapa, na mimi nasimama kwenye maslahi ya wafanyakazi. Wafanyakazi lazima waheshimiwe na lazima tulinde maslahi yao. Hilo jambo la lazima kwetu. Niwashukuru, mimi nikutakieni kila la heri. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.